Takatifu palipoinuka juu sana, unazungukwa na majeshi ya watakatifu pamoja na malaika, maserafi na makerubi wanasujudu mbele za kiti chako cha enzi kitakatifu. Mkono wako wenye kuwezesha, kuinua, kubariki na kutakasa, uliojaa heshima na utukufu na enzi na mamlaka, na pia una utajiri wa kutajirisha walio chini. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umeweza kutukubali tufike siku ya leo na tuanze nusu nyingine ya mwezi wa mema ya nchi kwenye maisha yetu. Na ruhusu sasa mema hayo yatujilie, na ruhusu sasa uzima utuatamie, na ruhusu sasa vibali na kukubalika vitu wasilie na watu walio wema na vitu vilivyo vyema ambavyo Mungu umevikusudia tuweze kuvipata. Kama ulivyotukirimia jina linalopita majina yote, vivyo hivyo jina hilo likazidi kuponya na kututoa katika maangamizo. Kama ulivyoagiza neno lako ukalituma kwetu ili lipate kutuponya. Na leo Bwana, uponye watu wako, ukagange majeraha yao, hata wale walioumizwa kupitia maneno mbalimbali waliyosikia, adha katika maisha, vita waliokutana nayo na majaribu mbalimbali. Baba, ninaomba wagange majeraha yao, wasahau kabisa kwamba Mungu ulikuwa pamoja nao taabuni, walipolia uliwaitikia, ukawasikia na ukawajibu, na leo wajibu na leo tujibu, ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Mwambie jirani yako hai, mwambie mzima, muulize ni mzima au yuko nusu nusu. Maana wengine wamekuja nusu, vipande vipande, wamekatika katika. Ngoja tuwaunge sasa, mrudi muwe wazima. Mwambie jirani yako unaenda kuwa mzima sasa. Hebu mtabirie, mwambie unaenda kuwa mzima sasa, sio kipande kipande, sio nusu nusu. Walikusema lakini ngozi haijabanduka, walikusema lakini nyama haijatoboka. Ni kweli pumzi wameitoa. Mimi ukisema ndio naendelea kula nyama vizuri. Amina. Haleluya. Usiogope kusemwa. Mwambie jirani yako usiogope kusemwa. Hawabandui ngozi. Mwambie huwezi kunibandua ngozi wewe, wala huwezi kunitoa pumzi mpaka Baba atake. Na mwaka huu Mungu ameongezea umri wa kuishi. Yaani ufi. Haufi. Ukitaka kufa unakufa, lakini kama usipotaka haufi. Haufi. Somo langu linasema tusiache kutenda. Narudia, tusikose kutenda. Unajua maana yake ni nini? Neno la Mungu kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 Biblia inasema tena tusichoke. Mwambie jirani yako usichoke, mwambie hivi usichoke katika kutenda. Au ni mimi nimesema? Maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Usipokufa uendelee kutenda. Mwambie jirani yako usipozimia roho uendelee kutenda nini? Mema. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Umeona hayo maneno? Au Anasema hivi, tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali, nitasoma mistari hii alafu baadaye twende tukasikilize ujumbe. Mithali 11 mstari wa 27. Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili. Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili. Bii yake inasema atafutaye madhara hayo yatamjia. Mbona? Tafuta mema upate fadhili. Ukitafuta mabaya, mabaya yatakufanyaje? Kile unachokitafuta ndicho kinachokujia. Twende kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio neno la Mungu. Sema si tumemaliza kusoma neno la Mungu? Si ni kweli? Tumemaliza hivyo. Nendeni na amani. Huku hakuna watakumeni. Huku hakuna watakumeni, watakumeni wapi nimewasikia? Tutende nini? Mema. Tafuta mema upate kuishi. Kipindi hiki cha majilio ya mwaka mpya, jitahidi kufanya tendo jema hata kwa mtu mmoja. Kwa nini? Unapotafuta mema au unapotenda mema unapata fadhili, unajitengenezea upendeleo au kibali kwa watu. Ndiyo maana ya kupata fadhili, kukubaliwa, kupewa vitu kwa sababu ulitangulia wewe au ulitanguliza wewe mema kwa watu. Tunapowahudumia ninyi vizuri, tukawatengenezea maisha, kesho mtakumbuka wema na fadhili mlizotendewa na Mungu kupitia mtu fulani. Hamtaacha kumuombea na hamtaacha kumbariki. Angalia mtu anayetenda mabaya huwa anaombewa afe. Bwana Yesu asifiwe. Baya lolote unalolifanya lina matokeo yake, lina madhara. Atafutaye mabaya utafuta madhara, nayo yatampata au yatamjia. Kwa hiyo tujitahidi kipindi hiki kifupi kilichosalia kutenda matendo. Wewe umesema, sema mimi nimesema kwamba tutende nini? Kwa nini Mungu anataka tutende matendo mema? Kuna fadhili. Kuna nini? Tunaposema mfadhili, kazi yake ni kuja kukufadhili pale ulipokuwa na uhitaji. Unajitengenezea nafasi kubwa ya kukubalika au kupata kibali kwa watu kwa sababu ya mema.
Matunda manene. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili alisema, mbeba maono hafi. Maana yake nini? Mti mwema huzaa matunda. Ukitaka usife, tenda matendo. Watu wakuombee, watu wakubariki, sio watu wakulaani. Biblia inazungumza kwamba apendaye madhara watu watamlaani. Usiishi kwa kulaaniwa, ishi kwa kubarikiwa. Baraka zinafanya watu waongezewe umri wa kuishi. Laana zinawahi kukatisha uhai wa watu. Hata tunapoona matukio kama haya, watu wengi wanakufa kifo cha aina moja, si kwa sababu ya bahati mbaya, ni kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye yeye moyo wake ulikuwa ni wa kumwaga damu. Amesababisha na watu wengine wafie kwenye mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, tenda mema. Tenda. Ngoja nikuulize wewe hapa. Umemuuliza hata jirani yako anaishi wapi toka asubuhi ulipofika naye, ulipokutana hapo? Mnaangaliana kama madudu tu. Ni kweli sio kweli? Hamjaulizana hata namba ya simu, unakaa mtaa gani, unashughulika na nini? Mimi naitwa fulani. Mtu mstaarabu lazima aanze kujitambulisha. Mimi naitwa fulani, ninakaa mahali fulani, nafanya biashara fulani. Hapo hapo na unachukua na namba ya simu. Nilishafundisha kwamba mahali ulipo hapo na huyo jirani yako ni fursa. Nini? Fursa. Mama Queen amesha kuomba namba ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Hajamuomba hata namba ya simu. Yupo tu anamwangalia. Sijui mtu gani huyu. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa tutende matendo mema. Tendo jema moja linaweza likafuta makosa yako yote. Mimi nakataa na walokole wanaozungumza habari za makosa na dhambi na uovu kwa watu. Unajua Mungu anapomwangalia mtu ni tofauti sisi tunavyoangalia. Mungu alimwambia Samueli akasema, Mungu anaangalia moyo. Aangaliapo moyo sivyo kama mwanadamu anavyoangalia kwa nje. Mungu anaangalia matendo mema unayoyafanya kuliko mabaya uliyoyatenda. Kwa sababu Mungu hakaribii na uovu na wala azungumzia habari ya uovu. Mungu anazungumzia wema kama yeye alivyo mwema. Biblia inasema alipoumba akasema yote yakawa mema. Mchana ikawa usiku, na alipoumba wanyama na mimea akasema kila kitu kikawa chema. Kwa sababu Mungu ni mwema, aliumba vitu vyema. Ni kweli Biblia inasema Mungu ameumba siku ya ubaya kwa wabaya, na wabaya hawatakoma, wataendelea kuwepo, lakini sio kusudi la Mungu wawepo wabaya. Watu wanatafutaga ubaya, wanatafuta mabaya kwa watu, wanatafuta wao madhara wenyewe. Usitafute madhara. Madhara yatakujia, yatakupata, yatakuondosha. Tenda mema upate fadhili, uendelee kufadhiliwa kuishi. Mimi mikasa niliyokutana nayo nisingekuwa hai leo, lakini kwa sababu ya moyo wangu mwema, siwekagi kitu moyoni mimi, siwekagi kitu moyoni mimi. Na nikikutana na wewe pale pale tunamalizana, yameisha. Na leo yameisha. Yamefanyaje? Tenda mema, achilia watu leo, achilia moyo wako, usibebe watu, usibebe vitu, usihangaike na watu, usihangaike na vitu, hangaika na maisha yako. Jambo moja tu, kwamba Mungu kama amekuridhia kuishi, basi mshukuru yeye kwa kuwa amekupa kibali cha kuishi. Tenda matendo mema. Mwambie.
Na unaye mtu hapo jirani, ni lazima uwasiliane na huyo mtu anayejua vitu vizuri akusaidie kuvipata hivyo vitu vizuri. Lakini ukikaa naye alafu unahitaji kitu kizuri alafu huna namna ya kupata contact yake, utakuwa umepoteza. Tena tendo jema, tendo moja jema linaweza likalipa. Tumeona kwenye Biblia watu wema ndio Mungu aliyotembea nao. Mungu anataka atembee na watu wenye mioyo miema. Yesu anafundisha, anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona nani? Mungu. Kuna watu wana roho mbaya, ni wachoyo, wanyimi, waongo, wazandiki, wanafiki, na huwezi kuwajua mpaka uone matendo yao. Ukiona mtu mgumu kukuambia kitu kizuri, ujue huyo sio mtu mwema. Lakini mtu mwema huachilia moyo wake kuambia watu mambo mazuri, huwabariki wenzake, huwatia moyo wenzake, huwainua wenzake na huwaambia songa mbele, badala ya kuwakanyaga na kuwasigina. Usisigine mtu, muinue. Hata ukimkuta ameketi mahali fulani analia, mtie moyo, mwambie inuka, bado safari inaendelea, hapa sio mwisho wa maisha yako. Muinue, mtie moyo, mbariki, sio kumwambia kufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyekufa akarudi. Tuseme ukweli. Mimi nilikuwa na bibi yangu mzuri anaitwa Felista, toka amekufa hajawahi kurudi. Babu yangu, babu zangu walikuwa wazuri, wema, na vidole vyao kucha nyeupe, meno meupe, lakini waliondoka, hawapo. Tunawakumbuka kwa sababu walikuwepo, lakini hawapo na hawajawahi kurudi. Sasa kama bado hawajawahi kurudi, wewe unayeishi hapa, jitengenezee maisha mema, jitengenezee maisha marefu. Usitake kukatishwa maisha yako kwa sababu ya ukatili wako. Usiwe mtu mkatili kwa jambo lolote. Nazo wamama ninyi ambao umeolewa, waume zenu kweli wamechepuka wakazaa watoto nje, mlinde mume wako hata kama alikosea. Mtoto anakosa, tena mkumbatie mtoto wa mume wako, mlishe kuliko watoto wako. Wamama huwa wanafikiria hata kuwapa sumu. Huo ni uchawi. Anaomba ili mtoto lingekufa. Mtoto alikubali, alitaka kuzaliwa. Tena nyinyi mmeruka mkakuruka huko guest house mmepata mtoto, alafu unamuombea mtoto afe wa mume wako. Eti mimi hiyo siwezi kabisa. Tena nikija naweza nikajinywesha sumu. Utakunywa wewe sumu, umeshakunywa sumu. Uwe na moyo mwema. Mimi siwatetei, lakini wameshazaliwa. Sasa tunafanyaje? Wamezaliwa, tunafanyaje? Tuwaue? Na ukimuua serikali inakukamata na kufunga, si ni kweli? Sasa kama ingekuwa una ruhusa wewe ya kuua, basi tungewaua watoto wote. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mimi niwaulize, Yesu ametokea kabila gani? Anayejua historia? Eh? Nani anajua historia ya Biblia?
Habari za Yesu hakutokea kwenye tumbo la mwanamke Mwebrania. Ndio kizazi kile mpaka Mariamu anatokea, lakini kutoka kwa mwanamke Moabu. Mungu anaangalia mema, angalii kabila la mtu, angalii rangi ya mtu, angalii maisha yake ya nyuma, anaangalia pale ulipoanzia. Ulipoanzia, kama ulikubali kwa hiari yako mwenyewe kumpokea Yesu bila kushurutishwa, alafu kaanza kutembea na Mungu na ukaamini katika ahadi zake, Mungu atakuinua viwango vingine. Na nataka nikwambie, ukitaka utembee spidi na viwango, acha kuangalia maisha yote uliyoyapitia na magumu uliyoyapitia, na watu walikusemaje, nani alikukwaza, maisha gani uliyaishi, sijui mume wako alifanyaje, achana navyo. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya anasema tusiviangalie vitu vilivyopita, mambo ya kale wala mambo ya zamani tusiyatafakari. Tunamtafakari Yesu na neno lake. Zitafakarini njia zako zile unazoziendea, sio kule ulikotoka. Anza kuangalia mbele, angalia, usirudi nyuma. Tenda matendo mema. Nimekuwa nikitafakari sana kitabu cha Amosi nilipokisoma hapa. Amosi sura ya 4 nasema hivi, haleluya. Sura ya ngapi? Ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa Biblia inasema tafuteni mema wala si mabaya mpate kuishi. Wangapi wanataka kuishi leo? Unataka kuishi? Tafuta mema. Niliwaambia hivi, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako tafuta mema. Na ukitaka kupata mali zitafute, haziwezi kuja ukiwa kanisani. Na ukitaka kupata pesa, nenda kwenye uwanda wa pesa. Hapa hatutafuti pesa, hapa tumekuja kusikia neno la Mungu la maagizo na maongozi yake na maelekezo, twende tukafanye vizuri kwenye field huko tunakoenda. Hatuwezi kukabiliana na maisha kama hatujui kanuni ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka dhahabu lazima niende machimboni. Dhahabu unaweza ukaipata hapo sokoni. Sokoni wanauza nyanya na vitunguu. Nikitaka almasi lazima niende Mwadui. Nikitaka mafuta lazima niende petrol station. Huwezi ukasema nitasimama pale maji mafuta yaingie kwenye gari. Nikitaka maji lazima niwaone KUWASA waje waniunganishie maji. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilicho chema unakipata kwenye chanzo chake, na chanzo cha mema ni Mungu. Ukitaka kuwa mwema lazima uwe na Mungu mwema anayesababisha uwe mwema. Matendo mema yanatokana na mbegu nzuri, mbegu njema. Hamtaki, hamtaki. Nitawaombea. Mnanijuaga mimi, mnaninunia. Sikiliza, mbegu njema huzaa mbegu, mbegu mbaya huzaa matunda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na ugwadu, usiwe na, mwambie jirani yako usiwe na ugwadu. Na ujua ugwadu unaharibu meno. Chungwa kama halijaiva halina sukari lina ugwadu. Sisi kwetu wanasema bikanshe. Bikanshe ni ugwadu unaoshika mpaka meno yanabadilika yanakuwa meusi. Ukitaka kuwa na moyo mwema, mtafute Mungu. Mpende.
Mema. Nani anakuambia utajiri unafikiri mbaya? Anayesema utajiri mbaya wakati anaweka mafuta kwenye gari, kwenye bodaboda yake, saa atembee kwa miguu, sataki mazuri. Mazuri mpendwa, yanatafutwa. Mwambie jirani yako, mazuri yanafanyaje? Ukitaka kitu kizuri unakitafuta kwa gharama. Hata kuwa mwema lazima utafute uwe mwema, sio ushinikizwe kama hivi ninavyofundisha. Ufike mahali uanze kusahau maisha yako ya uguruguru. Acha uguruguru, acha kukaa unabishana bishana, acha kutengeneza makundi ya kuporomosha watu, ya kuangusha watu, ya kuwafisha watu moyo. Wewe tengeneza maisha yako yawe mema na uwatendee watu wengine mema. Bariki watu. Biblia inasema wabarikini wanaowaudhi, wabarikini watu wanaowalaani, waombeeni watu wanaowaudhi. Kwa nini? Iwe kinyume cha matarajio yao, maana wakikulaani na wabariki, Mungu anaendelea kukubariki. Wangapi hapa wameshambariki mume wake? Toka umeamka asubuhi umembariki mume wako. Tuseme ukweli wanawake, mimi siwezi kuamka kabla sijakutana na message ya mke wangu. Kila siku ndio wa kwanza kuuliza mfalme wake kalalaje, ameamka salama. Mimi ni mfalme wake, lazima aniheshimu na ajue kuamkia. Wewe unaamka asubuhi unajifanya kama chenjeu, uamkii mmeo, unajua wewe ndio umeshamaliza. Nilimsikia askofu mkuu wa TAG juzi anawaambia wamama waliookoka, acha upumbavu. Wangapi walisikia hotuba hiyo? Na mimi nilisema nimeipenda hiyo. Wanawake waliookoka wanajihesabia haki. Wao walishamaliza, wanajua ndoa ya mke mmoja, wanajua mwanaume hawezi kutoka akaenda kubangaiza huko, itabidi atulie tu, analia mwenyewe, anagugumia. Acha ubaradhuli, inaongeza hivyo. Shika nafasi yako, hakikisha unampa nafasi mume wako ya heshima kama mfalme wako. Ukimuinua mume wako tayari umemtengenezea maisha mazuri. Ndio maana wanaume wanakimbia, wanakimbia kwa sababu mmegeuka. Wema hamna sasa hivi ndani ya ndoa, hamna. Mwanamke anavaa bukta, skinny tight na zile makalio ya makalio na umesikia? Ni kweli sio kweli? Unavaa suruali ndani humo kuna bukta, kuna chupi, kuna nini, kuna skinny tight na ile ya makalio nayo unaongeza. Unalala umejikaba, utafikiri mwanajeshi anaenda kupigana vita. Hiyo sio biashara. Hiyo sio biashara na wala sio mahali pa kumkomoa mtu ili akupe hela. Si unaona huko kwenye michezo, akishaonyeshwa hela anavua zote chupi. Yaani akishaonyeshwa pesa tu hivi, zote. Wagonjwa nyie, acha ubaradhuli. Bwana Yesu asifiwe. Mtende mema kwa waume zenu. Mnasababisha wanaume wanarukaruka huko mitaani kwa sababu mmeshindwa kukaba nafasi. Ujitoe maisha yako kwa mume wako, kwa sababu wewe ni sehemu ya maisha yake. Unapojitoa, maana yako unamtengeneza mwanaume kisaikolojia atulie, aweze kukuhudumia vizuri. Lakini ukiwa mguruguru, unamtengeneza awe mbaya. Zile pesa unazizuia ziende kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mema. Mwambie mwanamke, mwanamke tenda mema, utaachwa. Na mwanaume angalia kama amezaa watoto, anakuachia watoto na nyumba. Si Matendo mema yanalipa. Matendo mema yanalipa. Ukiishi kwa kufuata misingi mizuri, ukiishi kwa kufuata misingi mizuri ya kanuni za kiungu, mimi nafikiri hata dawati la jinsia lingevunjwa na wala kusingekuwepo na talaka na wala kusingekuwepo na kuachana. Mungu anachukia kuachana, kwa sababu watu hawatendeani mema, ni malipizo. Ngoja niwaambie, siku moja mama yenu nilimwambia hivi, nilipokuja huku, kila wiki nilikuwa nikimaliza ibada naenda, nikapunguza nikawa naenda baada ya wiki mbili, baadaye mwisho wa mwezi akaniambia umeoa. Akaniambia nimefanyaje? Umeoa. Ndio maana siendi wapi. Umetuacha kabisa, unashughulika na Wasukuma, hela zote unamalizia huko. Nikasema unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hata angekuwepo anajua. Nikamwambia hivi, unanijua mimi? Mimi hapa nalipa. Na naweza nikachukua mwanamke nikaoa na nikaendelea kuwa mchungaji na usinifanye chochote na watu watakuja. Akasema ala, kumbe unaweza kuniacha. Nikasema wewe sasa si umeshazeeka, nani atakuchumbia? Akasema kaa kimya, kaa nyamaza, usiniingizie virus. Sina mawazo ya kuoa. Ukinilazimisha nioe nitaoa. Ukiondoa